Ya man bahatta anil uturi jamila liyakuna itruka fil anami nasima hal li bi an uhdika itran fakhiran wa huwa ad-dawa'u idh ghadawta saqima wa huwa ad-dawa'u idha ghadawta saqima huwa qawlu rabbul khalqi fi qur'anihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala nabi. Maashara alhadirin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda kuwashukuru walopanga jambo kama hili la kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna lengo lolote, lakini najua la msingi ni kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na haya ndiyo mambo yanayotakiwa haswa kwa njia hii. Na kutakuwa kuna masikitiko makubwa sana ikiwa kuna mtu adai ampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini akisikia kuna kikao cha kufafanuliwa, maana kuna vikao mva kumswalia na kuna vikao mva kumsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukimuuliza mwenye akili yoyote, vipi katika vikao hivi bora zaidi? Vote vina ubora wake. Va kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kina ubora wake, na va kumuelezea na kumfafanua na kumchambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kipi kikao bora? Bila shaka atakwambia kile cha kumueleza na kumfafanua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu awajaze khairi na Mwenyezi Mungu ajalie wawe siku ya Kiyama pamoja na huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwani hakuna kitu mwenye imani astahiki kukitamani si pepo, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimpata Mtume umepata zaidi ya pepo. Si kila atakaokuwa peponi yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yule ambaye anatamani kuwa na Mtume atakuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na yeye. Na ndio kaona wenye kuomba walikisema Rabbi tutie peponi pamoja naye amini. Hichi kwetu, yani pamoja na yeye amini. Lengo si kuingia peponi, lengo kuingia na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, angalia alivyokuwa atupenda. Alituambia idha sa'altumul janna, mkiomba kuingia peponi, fas'alul firdaus al-a'la, ombeni hiyo pepo ya juu. Kuna nini? Kuna vitu gani vizuri zaidi? Sikiliza, sikiliza kama wewe kweli wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana utamsikia mtu anakuambia mimi natamani peponi, kuna hichi kuna hichi, asema fa innani fiha sallallahu alaihi wasallam, fa innani fiha, sababu hiyo Firdausi mimi ndo niko hapo. Kiwa wewe wanipenda mimi, omba hapo. Kiwa wewe wataka kula matomoko, sijui kula mashokshoki, sijui madoriani, haya omba utakapo. Lakini Mtume anakwambia wewe ukiwa wanipenda mimi, basi ukiomba pepo omba, mwambie ya Rabbi, mimi nakuomba al-Firdaus al-A'la. Kwa nini? Kwa nini utake Firdaus? Kwa sababu kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awape nuru, awape kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani kabla akhera. Na sisi tuliohudhuria atupe fungamano na Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabtun la yanhal, fungamano ambalo halikatiki na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada nilochaguliwa niizungumzie ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Yani vipi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikiishi na wake zake, au aliishi maisha gani na wake zake? Nafikiri pengine nitakuwa nimekosea Kiswahili tu, lakini ndiyo mada ilokusudiwa.
Hii ni moja katika kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumsoma Mtume ni fardhu ain, kwa sababu sisi twatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haiwezekani kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dini yote, dini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi twajua haiwezekani wewe kwanza kukubali Uislamu ila kwa mambo mawili peke yake, hakuna jambo la tatu. Ni umwamini Mungu kisha uswali, ufunge, useme ashhadu an la ilaha illa Allah. Cha pili, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndio Uislamu. Khalas, mtu akisha kusema maneno kama haya, fa inhum fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa hisabuhum ala Allah. Mtume alimwambia Sayyidina Muadh bin Jabal, wakisha kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, khalas. Sasa umeona sehemu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko kabla ya swala, iko kabla ya sasa. Lakini tuseme tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tosha? Ikiwa kuswali ni lazima ujue namna ya kuswali. La utaswali na wewe hujui kuswali, swala haitotakabaliwa. La utafunga na wewe hujui kufunga, mpaka ujue namna ya kufunga. Je, itakubalika imani yako kumwamini Mtume na wewe humjui Mtume sallallahu alaihi wasallam? La wallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alitwambia, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambieje? Qul innama a'idhukum biwahidati, mimi nawalingania nyinyi kwa jambo moja tu, hili jambo moja, antaqumu lillahi, musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu simama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mathna, sawa mkiwa mtakuwa watu wawili, wa furada, sawa ikiwa utakuwa ni peke yako, lakini lengo la makusudiwa, thumma tatafakkaru, mukae mukizingatia, mukitia kwenye akili. Hebu kae mupime, ma bi sahibukum min jinna, hebu huyu mtume wenu kweli ana wazimu? Hebu manake, hebu msomeni. Kisha wale wanaokuja wakaelezea mambo kinyume na alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, utayakuta kweli yakubaliana? Hayawezi. Lakini utayapata vipi? Baada ya kukaa ukafikiria, maana yake baada ya kukaa ukamsoma. Mungu awajaze kheri waliotuwekea vikao kama hivi vya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fardhi aini, ni lazima kila mtu amsome. Lakini kumsoma Mtume hahitaji akili kubwa, yahitaji mahaba makubwa. Leo kuna watu hapa wanajua wachezaji bila kusomeshwa, waliwapenda tu. Msikii mtu akaelezea. Kuna watu wanajua wanasiasa nje na ndani, hawajasomeshwa shule, lakini wamewapenda. Ampenda mwanasiasa fulani atakutajia hivi na hivi, yule hivi, yule alianza shule mwaka gani, yule ile. Njoo muulize kuhusu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha anasema mpenzi wa mtume. Haoni aibu Muislamu? Kuna watu wanajua na watu walivyokuwa kwenye vipindi, sijui mwigizaji fulani, kipindi fulani, kipindi kadhaa fulani na faltani na alani, anajua tena leo huyu aliwahi kurekodi kipindi fulani, huyu alikuwa kwenye mchezo ule akiitwa fulani, huyu kwenye mchezo huu kazeeka kwenye mchezo huu. Na wengine wakaanza tena, mimi yule simpendi bwana, mchezo fulani aliniudhi, alikuwa mbaya kweli kweli, mashallah hapa kaja mzuri. Anajua mpaka tarehe, hanjo tarehe ya Mtume swalla sallam. Kwa nini wewe huijui? Mimi sikusoma shule. Kwani huyu ulisomeshwa shule? Kwa nini ukiwekewa vikao vya kumsoma Mtume swalla sallam? Na Mwenyezi Mungu katika Qurani aliwakejeli wale waliotangulia, wakawaambiaje? Am lam ya'rifu rasulahum, hawakumjua mtume wao, fahum lahu munkirun, ndo wakawa wanamkataa. Wangemjua hawangemkataa. Ndio wale wenye akili kama kina shekhe letu Maalim Hibri na wenzake, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wakaonelea kwamba kuna umuhimu waweke siku wanaita wiki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya reti ingekuwa mwezi, ya reti ingekuwa mwaka. Kwa nini tuzungumzie Maisha ya Mtume swalla sallam na wake zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa au iswatun hasana. Lakini si kwa yoyote. Atuambia nyinyi binadamu, nyinyi Waislamu hamna tabia, yani hamna tabia mlozaliwa nayo. Hii ndiyo maana ya aya. Sasa tabia kuili uichukue wapi? Akwambia chukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu viumbe vilioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyote viliumbwa na tabia yake. Hujawahi kumwona paka akimfundisha mtoto wake namna sijui ya kufanya hivi namna kikizaliwa tu chajua kufanya hivi ni hivi. Paka anavyokwenda choni anaenda hivi. Kiwa mwanamume paka anyanyue mguu, kama mwanamke sijui paka afanye nini. Moja kwa moja kila mnyama hamfundishi mtoto wake fanya hivi fanya hivi, anazaliwa tayari ana tabia. Ila sisi tabia twazaliwa hatuna tabia. Kila mmoja sasa ana kopi, ana kopi. Leo ukimwona mtu anaweka kofia hivi jua umemuigiza fulani. Wengine wanavaa muharisho alikopi, kisha anasema mimi sitakuingiliwa bwana, mimi niko huru. Huru wewe kuvaa huwezi mpaka uvae kama wanavaa wazokuwa na akili. Nyele pia mpaka ukate kiduku, uache kidogo, sijui hapa, sijui mara uache huku, mara sijui huku unafanya hivi, mara unatia rangi, mara unafanya nini, kisha wewe uko uhuru, hutaki kuingiliwa. Nguo pia huwezi kuvaa mpaka utakavyo wewe, nataka fulana hii ende na hii. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nyinyi binadamu hamuna tabia, igeni tabia kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika jambo ambalo kwamba twatakiwa, ambalo kwamba tulikuwa hatunalo kabisa, ni tabia kuishi na wake, kwa sababu sisi ndo twachelewa mpaka tuozeshwe, mpaka ukubaliwe. Sasa ukioa, nataka niishi vipi mpaka mimi nifaulu katika maisha ya ndoa? Msome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanaomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoa, hawa ndio wanaofaulu. Na katika somo ambalo kwamba hakuna ni somo la ndoa, na ndoa ndio ilikuwa yatakiwa isomwe sana kabla mtu kuangaliwa anaswali. Jamani, ni kuoa si kuswali. Anayeswali twafaa kumuozesha, lakini sio kila alioa, kila anayeswali ajua kuoa, yani ajua kuishi maisha ya ndoa, la. Sasa kwa kuwa sisi tumetakiwa tumuige Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiangalia katika kila upande wa tabia, wajua wewe huwi wewe ila kwa tabia yako. Tabia yako ndio inazungumza hakika ya kuwa wewe ni nani. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ni tabia, ikiwa ipo ile tabia wao wapo, ikiwa hawana tabia na wao hawana maana watu kama wale. Sasa tabia yako ndio inatuonesha wewe ni nani. Kwa hiyo ndio ukaona wanazuoni walitukusanyia namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maisha yake yalikuwa vipi pamoja na wake zake, na kwa nini. Na hapa ndipo sehemu muhimu sana, ndugu yangu, kubaliana na mimi au kataa, kila anayefaulu nyumbani huyo ndio alofaulu katika maisha, na si kila mtu amefaulu ndani. Kuna watu nje wanapigwa makofi, lakini ndani wanafungiwa macho. Sikiliza Bwana Mtume swalla sallam asemaje, khairukum khairukum li ahlihi. Ukitaka kumjua mbora katika nyinyi, si anayepanda mimbari, si anayetuswalisha, si anayetutolea darasa, ni yule aliyofaulu katika familia yake, anaoishi na wao kwa kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Anaoishi na wao kwa kuchunga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba. Khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora atakayekuwa ni mbora kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mbora kwa familia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa kana yahtamu bi umuri zaujatihi, alikuwa akiwa na hamu sana na majukumu ya wake zake, majukumu ya nyumbani. Juu la kuwa yeye alikuwa na majukumu ya da'wa ila Allah, ataka kulingania watu, ana hamu ya kusambaza Uislamu, ana hamu kabila fulani halijasilimu, pangine watu fulani wanampiga vita, Mayahudi wamemkoma hapa, wanamfanyia vitimbi hivi na hivi, lakini hakusahau jukumu lake ndani ya nyumba. Na hutopata katika kuwa na hamu na familia yake ni mauqif abira sabil, yani ni matukio ya kupita njia tu. Wajua saa
Mic nyuma kidogo. Ili wale kwa nje wasikie.
ingine unaweza nyumbani wakakushangaa, sijui ilikuwaje leo akawa hivi, leo kapewa zawadi huyu, kaja na tikiti maji, sijui nani kampa zawadi leo, kapata Muislamu gani leo kampa. Manake hajajaliwa kuja nyumbani ameshika mfuko wa kitu. Siku zote akija anakuja yeye tu. Sasa lile tukio pengine litakuwa ni gumzo la mwaka ndani ya nyumba. Mama, baba jana kaja na tikiti maji, sijui kalitoa wapi, sijui kapewa na nani. Sasa kwa Mtume swalla sallam ulikuwa hupati matukio namna, yani akiwa na sifa fulani ni sifa ya kuendelea nayo. Na kwa nini iwe namna hiyo? Kwa sababu yeye atakiwa awe ni kiongozi, na kiongozi atakiwa awe mfano mwema kwa wengine. Itakapokuwa wewe matukio mazuri kwako wewe ni kama ya ila jogoo. Waarabu wanamsemo wakwambia mithlu baydhati dik, yani mtu akifanya jambo ambalo hakulizoea huambiwa huyo hilo ya ila jogoo. Manake jogoo kwa umri wake uzaa mara moja tu, huwezi kusema tena kesho jogoo atataga tena. Unajua akisha kutaga mara moja ndio kuisha, nimepotea njia jogoo hilo tena la kupa habari kwamba mimi nafariki. La, ilikuwa ni akitaga kama tuseme ya ila kasa, manake kasa akitaga moja leo, subiri mpaka afike 60 na kuendelea. Yani ni jambo la kuendelea. Akiamiliana na wao, yuamiliana na wao kwa rahma, kwa masikitiko, kwa mapenzi, kwa upole. Na utaona katika mifano tutakayokupiga yadhihiri mambo mengi katika muamala wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna gani alikiamiliana na wake zake. Bal si wake zake tu, hata watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto wake walikuwa na rahma hata baada ya kuolewa. Angalia wakati wa Ghazwat Badr, vita vya Badr vilipokuwa ni wakati wa kwenda kupigana, Sayyidina Uthman alitaka kwenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza. Kwa nini? Akamwambia la, Ruqayya mgonjwa, kaa na mke wako. Angalia namna gani leo utakuta mtu atakusafiri tu, mkewe mgonjwa, kwambia nishakata tikiti, sasa itakuwaje? Huyu anakatazwa vita vya kwanza vya Uislamu, vita vya Badri. Laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Jibril alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi katika maswahaba zako ni wapi bora? Akamwambia ni wale waliohudhuria Badri. Akamwambia na sisi katika malaika pia, malaika waliohudhuria Badri ndio malaika bora. Lakini Saidina Uthmani hakuwahi kuhudhuria, na sababu Ni mkewe Ruqayya alikuwa ni mgonjwa, akaambiwa keti muuguze mkeo. Hakumwambia wewe twende hapa, kuna ndugu yake Zainab, kuna ndugu yake Fatima atakaa naye. Awe mume kaa naye hapa, huyu mkeo mgonjwa kaa naye. Angalia namna gani rahma. Na hapa inatuonesha umuhimu wa kumuuguza mgonjwa. Na utaona hata katika dini ameruhusiwa mtu asiswali jamaa hata juma, ikiwa kuna mgonjwa hafurahi, hapumbai, ila akitazamwa na wewe. Umeambiwa usiende ukaswali swala za jamaa, lakini yule anamwacha mgonjwa akaenda katazama mpira, sijui tumuiteje huyo. Anamwacha mgonjwa anakwenda kuhudhuria mikutano ya siasa. La haula wala quwwata illa. Wewe umeambiwa mkutano wa kumkutana kwa ajili ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, la, Mungu akwambia usije, mwangalie huyo mgonjwa, kaa naye. Na inaonesha umuhimu wa kukaa na mgonjwa. Ingawa hospitali yetu unaambiwa mgonjwa ni muda maalumu, hakuna kitu anachokipenda mgonjwa kama kutazamwa. Ni nadira wako wagonjwa ambao wakiwa wagonjwa wao kila wakiwa peke yao wanafurahikia, kwa sababu ugonjwa ni katika matatizo. Na wengine wanakuja kukuangalia, si kwamba amekuja kukutia imani, angalau yuenda karibu na akhira. Manake si kila anakuulizia matatizo wafaa kumwambia matatizo yako. Kuna wengine hakuulizii kwa masikitiko, lakini anataka asikie kwamba vipi bwana, nasikia bwana umepatikana na mitihani bwana na mikasa, vipi sasa? Bado niombee Mungu, alhamdulillah. Anafurahia sema endelee namna, lakini ukimwambia alhamdulillah, kun fayakun, anaingia na donge. Si kila mtu afaa kumwelezea kwamba wewe una matatizo, wengine wanazidi kufurahi, inshallah hivyo hivyo, hapo hapo, kamua, siondoke, baki na yeye, mwache bado asote, siondoke kwa haraka. Wewe si kila mtu tu ukija unamwelezea. Ya akhi, saa nyingine wataka angalia Mungu alituambiaje, wa amma bi ni'mati rabbika. Hakuna mahala ametuambia ukiwa na matatizo shtakia, eleza. Neema ndo wewe eleza, saa nyingine kuatia kul mutu bighaidhikum, mwenye wivu ajinyonge. Mbia mimi sina chochote, alhamdulillah. Vipi kazi? Oho, endelea vizuri. Vipi biashara? Oho, alhamdulillah, bardan wa salama. Lakini niache ndugu yangu, sijui nimetiwa kwenye chupa gani. Mungu ajalie hata kifuniko kisifunguke. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipojua kwamba Sayyidina Ali bin Abi Talib hana uwezo, alipozaliwa Sayyidina Al-Hasan akajitolea yeye kumfanyia akika, chinjia. Fatima mtoto wake, amemwolea mtoto wake, hana uwezo, mfanyie. Sema kashaolewa sasa, atafanywa na mumewe. Kama mume hana uwezo, na watu Mungu amewapa uwezo. Yahi, mimi nampa pongezi baba anayemuozesha binti yake mume, akamlisha mume na mtoto wake. Alhamdulillah, amekuja kustiria. Ingawa ni nadira kupata huyo, lakini ukipata usiogope, ambaye wewe utakuwa umeolewa, atakaye kubeba mimba ni yeye, si wewe. Waache waseme umeolewa. Kuolewa na mwanamke si aibu. Wewe muhimu usiolewe na mwanamume. Mungu asitujalie kuolewa huko. Lakini wewe kuitwa fulani ule umeolewa na mkewe, sawa, hata mimi nimeolewa na mke wangu, si ndo namjua mimi amenioa vipi, lakini yeye naitwa mama, mimi ananiita baba. Shauri yao wengine watakavyoita. Nikiwa nyumbani haiti we mke wangu, ananiita mume wangu, na mimi namuitikia naam mke wangu. Sasa waache wengine waseme atakalo takiani we. Sasa mimi nampa kongole yule baba alochukua binti akamuozesha kisha akamsimamia. Sisi kule kwetu tusema mai koko kuni koko, yani kila kitu. Wewe kaa na mpe mtoto wangu furaha tu. Mtume swalla sallam alipojua kwamba mtoto akizaliwa anatakiwa kuchinjiwa, Sayyidina Ali hana kitu, mimi nitatoa. Akamchinjia Sayyidina Al-Hasan. Alipozaliwa tena Sayyidina Al-Hussein akamchinjia. Namna hiyo. Si tu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alikuwa akiwaamini wake zake kwa siri. Yataka kuwe na uaminifu baina mume na mke. Ila ukijua huyu kumwambialo habari hiyo, maana kuna watu wengine salala. Yaani wewe ukitaka kutoa siri mwambie mtu bwana, nitakupa habari, mmechelewa, watu wote waijua, lakini nakuelezea. Maanake hakuna habari mtu anayoichukia kwamba umpe habari na ujulikana. Yeye ataka apewe habari ambayo hakuna mtu aijua, bwana ni wewe tu, oho, ndo anasikia raha. Sasa wewe ukitaka kuifunga isitoke, mwambie bwana, nakupa hii habari, pengine hujaisikia, lakini mitaani imeenea. Hata kwenda tena kumwambia mtu, maanake ajua mtu kwenda kuelezea kijulikanacho hakina maana. Sasa wewe ukitaka kumfunga mtu asende akaelezee huko, mwambie bwana, hii habari imeenea sana, lakini pengine hujaisikia, kwa hiyo ndo nataka nikwambie kutoka kwenye kinywa changu, bwana, mimi kadhaa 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 kadhaa. Basi oh, mimi sijasikia. Ah, ajabu, imeenea bwana, hey, mitandaoni kila mahala ipo, kumbe hakuna ajuao. Khalas, yule haendi tena kuielezea. Maana kuna watu wengine wewe mwambie hivi sasa, pale pale ana hamu, ana dukuduku, sasa anatafuta tu atoke kwako ampigie mtu simu, bwana, nimepata kuna ubuyu mpya. Mabuyu yale yale, kuna mabuyu mapya. Kadhalika kuwashauri, alikitukua ushauri sana kwa wake zake. Bali katika Uislamu utapata kuna mambo mengi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwashauri wake zake, wakamshauri ushauri uliokuwa sawa. Kwa mfano, wakati wa Hajjatul Wadaa ilikuwa ni Ramadhani na jua kali, jua kali sana, maswahaba wakawa hawawezi, lakini wamemwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wamefunga, wakasema tutakulaje sisi na Mtume amefunga, tutafunga na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, laisa min albirri asiyamu fi safar, msifungeni, kuleni. Hakuna alomsikiliza. Akaja kwa Ummu Salama na wake za Mtume walikuwa wanamuelewa. Wajua saa ingine unaishi na mtu waambiwa wewe ukitaka kujijua kwamba wewe na fulani mna mfungamano gani, ni yule ambaye anaweza kukufahamu ukinyamaza kabla hujazungumza. Yaani kile kinyamazo chako pia anakifahamu kwamba wewe leo huko sawa. Lakini ukiona mke wako mpaka ukimweleza hujanifahamu hivi mke wangu, bado nyinyi bado hamujawa, hunna libasun lakum wa antum libasun. Lakini mkiwa kweli wewe ndio nguo yake na yeye ndio nguo yako, yatakiwa akikuona tu, mume wangu leo utokako huko siku naona huko sawa, umefanyika nini? Umeambiwa nini? Umeudhiwa na nani? Ehe, huyu kweli mke huyu kweli, wewe na yeye mumeoana. Lakini wengine ni mmoja tu kaolewa na mwenzake au kamuoa mwenzake, basi hawajuani chochote. Likiwa na hasira halifahamiki, likiwa na furaha halifahamiki. Sasa wake za Mtume swalla sallam walikimfahamu. Ummu Salama alipomwona Mtume swalla sallam akamwambia, Rasulullah, wewe huko sawa, nini kimekufikia? Akamwambia, nimewaambia maswahaba wafungue wasifunge, lakini nimeona hakuna anayesikiliza. Akamwambia, usifanye hivyo, chukua haya maziwa, simama pale mlangoni, kunywa. Mtume swalla sallam akatoka na maziwa akanywa. Jamaa, Rasulullah swalla sallam yuftir, Mtume anakula, kila watu njaa zimewashika. Ilikuwa basi tunajitia wababe, lakini wanaumia ndani ndani. Najua sengine mtu anajitia mbabe, lakini anatamani waambiwe kula. Wakala wote. Lao si ushauri wa Ummu Salama mwanamke kinga wanawake na nyinyi wanawake mjitwa kula kula tu nyinyi. Anaangalia hata mwanamke akikupa ushauri upokee. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa sallam kana yatalatafu bihinna, alikiwa mpole kwa wake zake. Upole hunu unakuja kwa upande wa majina, yani hii mambo ya kuitana mtu baby, honey, sweetie, sijui scream, sijui chocolate, mtaitana mpaka ugali siku.
Mtume sallallahu alaihi wasallam saa ingine akimwita Saidina Aisha ya Aish, ya Aish au ya Humaira, e chekundu we. Sasa kama wako mweusi usije ukamwita akakasirika. Lakini anatuonesha kwamba mkeo pia atakaompe jina ambalo kwamba mwenyewe atafurahia furahia, jina la kuvutia vutia. Si tu angalia, Sayyidatuna Aisha atuambia, unajua kulikuwa kuna kaida Madina pale, Mayahudi wana itikadi mwanamke akiwa kwenye siku zake, nafikiri tumefahamu siku zake, wao wanaziita siku, mimi niko kwenye siku zangu, kama zingine si zake. Yani wakiwa kwenye hedhi, lam yuakiluha walam yusharibuha walam yudhajiuha, hali na yeye yani wakae sehemu moja. Wale wanasema mwanamke akiwa kwenye siku za hedhi ni jini, ni shetani. Sasa hawali na shetani, wala hawanywi chombo, hatumii chombo alokunywa mwanamke mwenye hedhi, wala hawalali kitanda kimoja. Mtume swalla sallam akaja kutuonesha la, mwanamke si hivyo. Kivipi? Sayyidatuna Aisha asema kuntu ashrabu wa ana haidh, nilikuwa nikitukua chombo nikinywa nikiwa na hedhi, nikimaliza Mtume anambia nipe na mimi hayo maji uliobakisha. Kisha akitafuta ile sehemu ambayo kwamba yeye ndo aliweka mdomo, na yeye Mtume akaweka mdomo pale pale alipowekana na Aisha. Umesikia hiyo? Yaani unatafuta pale pale alipoweka yeye lipi yake mdomo, sio uchukue glasi, anaitafuta swa Aisha kanywa upande gani? Hapa akageuza pale kumuonesha we hedhi yako iko hoko hoko, haiko midomoni. Kisha pia kumpa mapenzi kwamba Mtume anaweza kunywa maji ambayo yamebakishwa na Aisha, ndiyo. Hata wanavyuoni wakatuambia katika kuifasiria ile hadithi kwamba kila kitu ni sadaka, hata ma tajalu fi fi imra'atak, hata kile unachokijalia kwenye mdomo wa mke wako. Wakasema mawili, ima ukijalie kwa huwezi kukijalia hata kile ambacho wewe utamwekea mdomoni, sio kumpa ale yeye, mlishe. Sasa kama utamlisha kama njiwa, mdomo kwa mdomo, utajua wewe, au utatumia mkono. Hili wengine mambo ya watoto wadogo, wengine mambo ya kizungu. Akhi, mambo mengine si ya kizungu, ni wewe hukuyasoma, ukiyaona ukiyasikia usema mambo ya kizungu. Hivi leo kuna watu hapa ukimwambia wewe ushawahi kuingia choni na mke wako, Sheikh, mambo ya kizungu hayo. Lakini utasikia hapa, sikiliza vizuri. Sasa Sayyidatuna Aisha asema fayadha'u fahu ala mawdhi'i fiya, aweka mdomo ile sehemu niloweka mimi mdomo, fayashrab. Tena si tu wa ataaraku alaraka wa ana haidh, na mimi jasho lanimwagika. Fikiria natokwa na jasho kweli kweli kwa sababu ya hedhi ile, lakini Mtume aseme hili majasho mijasho nalo ili bado si tu. Sayyidatuna Aisha asema nilikuwa nikila nyama kwenye mfupa, kabla sijautupa Mtume anambia nipe mimi una mfupa na yake uramba. Akila kwa meno Sayyidatuna Aisha akiula kwa manake hawa penda kula kwa vijiko vijiko, akipambana na nyama ya mfupa kijiko wanasahau kama kuna kijiko. Mwambia mbona utumii kijiko kwenye mfupa? Sema hakidungi. Akhi, nyama pia haikuwekelea kule kwa vijiko na kisu, shika kata. Mwanamume vijiko vijiko tu. Watu umetuletea maradhi, watu wengine kila kitu taka kula kwa vijiko. Mbona chai hawanywi kwa vijiko? Warongo. Chai ule pombe lao wangekuwa wanataka pombe kwa kijiko wakanywa. Wanapiga. Sasa Sayyidina Aisha sema ule mfupa mimi ninaotafuna, kisha Mtume anambia nawilnia, nipe mimi sasa. Ule ule anauramba kuonesha mapenzi. We mke wako akwambia njoo nikulishe, hutaki. Wacha nitakula mimi mwenyewe bwana. Raha ukila mwenyewe. Ye hakulishi, ye anakulisha ni mapenzi. We mwanamume mwingine mtu akitaka kuvalishwa nguo hataki, mtu twende nikakuogesha, hataoga mimi mwenyewe. Ya akhi.
Sayyidatuna Aisha asema tulikuwa tukioga mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukioga. Fakunna, tulikuwa tukishindania lile kopo, kila mtu alitaka yeye, kila mtu ataka kopo yeye mwenyewe. Sasa wewe uliza tena hapo, kuna maneno mengine hayana haja kuzungumzwa, tafsiri utaipata wewe mwenyewe ndani. Mwaoga pamoja, si mtaogeshana? Badala kuna maungo huku ufikii, utamwambia hebu sabuni apiga hapo kwenye maungo, eh? Ndo raha yake. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe una vilemba, viemba wakati wake kwenye mimbari, kwenye juu ya kitanda usiweka kando viemba. Choni ingia. Sema choni haifai, msizungumze, zungumzani kwa vitendo, msizungumze kwa maneno. Angalia namna gani, yani hakujifikiria mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam natakiwa nikiingia choni private, nikiingia wapi sijui. Wewe huna private mbele ya mkeo, wewe ni private kwa wengine, mkeo ni wewe. Huna uchi, hakuna uchi we, yani we mume, wewe mtu mzima na urefu wako huo wote, mbele ya mkeo kuwa na nguo, kuwa bila nguo, sawa sawa. Ingia naye chooni, hakuna tatizo. Ni moja katika yalopokewa katika sera za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika tuangalie namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifanya haraka wakati kunapotokea tatizo. Jamanini, mtu anayetaka kuoa mke awe hana tatizo lolote. Yule mmoja alimwambia babake, baba, mimi nataka umtafutie mwanamke hana maneno mengi, hana maneno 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 maneno. Akamwambia nenda ICU, unapata mwanamke kule hana maneno yoyote. Mnakijua ICU? Mnaita chumba cha maututi kile, ndio utampata mwanamke ametulia tu. Mache mwanamke mara ile mara ile, ndio raha yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata misukosuko kwa wake zake, lakini alikuwa akifanya haraka. Kwanza alikipenda kujua habari zao, vipi hawa wanawake wao kwa wao, vipi wanazungumziana, vipi wanaishi, vipi wanapendana vipi. Wajua wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa 9 hawa. Watano ni grupu moja likiongozwa na Ummu Salama, wanne ni grupu moja likiongozwa na Aisha pamoja na Hafsa na wenzake. Angalieni jamanini, subhanallah. Yahi, hakuna mtu alikuwa hodari kupenda kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalie Mtume. Kitu alikuwa kwa akipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sana ni asali. Alikuwa apenda sana asali. Sina haja kukuelezea asali na nini na we kula tu, akiipenda Mtume haikutoshi hiyo. Manake mwanamume siku hizi ukitaka kumsifia kitu mwambie tena kizuri kwa zile nguvu zetu. Yaani kila kitu ataka chenye nguvu. Yaani wewe ukaambiwa chakula fulani utia imani, a. Nakumbuka juzi Mombasa pale tukitoka msikitini, wajua siku hizi watu wengi wanakuja kuuza madawa msikitini, sijui hapa kwenu wako. Ukitoka msikitini tu Ijumaa anametandika, alafu ana chupa zina rangi rangi tele ndani. Akaanza hii dawa ya koo, watu hakuna ulizi yao. Hii ya kifua, naambia ashuka tu atafika mahala pahitajika hapo. Hii kama una tumbo gesi gesi, una ngiri, watu hakuna ulizi yao. Akifika hii amefika kiunoni sasa hapo. Watu wote inatumika vipi? Nikasema watu matatizo yao yote yako hapo chini ya kiuno. Sasa wewe ukitaka kusifu kitu sikitaja ati Mtume alikipenda. Watu wataka penda cho Mtume, watu wataka penda cho mkewe. Subhanallah. Basi kula tu hii asali kwamba Mtume alikiipenda sallallahu alaihi wa sallam. Hebu leo nuilia mimi sasa kila nikila asali nala kwa nia alikipendwa na nani? Utapata thawabu. Sasa ikawa gurupu hili, wajua wanawake wanapelekeana vitu. Gurupu hili wanapelekeana lakini na Ummu Salama. Gurupu lile hawana asali. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa na tabia akizunguka kwa wake zake kwenda kuwajulia hali kila siku, anakwenda kwa mjambo mazima, hamna neno.
Sasa wale wakaagana hawa, jamanini, akija mwambieni bwana, mbona leo wanuka, leo umekula kitunguu thaumu, leo umekula thaumu, wanukia thaumu sana. Mtume hakula thaumu, amekula asali. Sasa akitaka kumkaribia mtu, na hapo utajua kwamba hawangeweza kusikia harufu kama mtu anayekuja nyumbani, mke wangu salama, mzima, huna, bila shaka alikuwa akimkurubia mpaka wakikurubiana pua na mdomo. Sasa utajua wewe alikuwa alikifanya nini, hayakuelezwa. Yaani wewe usiende tu mke wangu salama mzima, angalau mshike, mkumbatie, mpige busu. Ndo kujuliana hali ya kimke. Sasa wewe unataka kumuulia hali ya mkeo kama kumuulia sister yako. Salama, mzima, una neno, watoto vipi, umelala vizuri? Mteremshie mistari na mabuku yake hapo. Sasa wale wanawake hawangesikia harufu kama ule Mtume swalla sallam ilikuwa hakurubishi mdomo wake na pua ya wale wanawake. Wa kwanza akamwambia hivyo, wa pili akamwambia hivyo, wa tatu akamwambia hivyo, wa nne Mtume akasema hii asali siku hizi imekuwa ukiila inatoa harufu ya nini? Kitunguu saumu. Akasema sili tena, akajiharamishia kula asali. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, ya ayuhan nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini waharamisha kitu ni halali, Mungu kakuhalalishia wewe haramisha. Lakini sasa tujiulize swala, kaharamisha kwa lengo gani? Kaharamisha kwa sababu gani? Angalia Mwenyezi Mungu anasema tabtaghi mardata, cha halali kilohalalishwa na Mungu. Leo mke wako anakwambia tu, mume wangu mimi sipendi usiku enda ukatazame mpira. Mke wangu bwana, sasa kutazame wewe. Mtume alikuwa tayari kuharamisha kilohalalishwa na nani? Hamuko hapa, hampapendi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko tayari kuharamisha kilohalalishwa na nani? Allah. Tena si kuhalalishwa tu, kilosifiwa, ambao Mwenyezi Mungu asema fihi shifaun linnasi, ndani yake kuna natiba. Lakini maadamu wake zake hawapendi, akasema haramu, mimi muhimu ni wake zangu. Wewe mke wako akwambia mimi sipendi, ukatazame mpira nje, wewe unamwambia mke wangu utanisamehe hapo bwana, mimi siwezi kuacha. Mungu anasema tabtaghi marlata azwajik, wataka kuwaridhisha tu wake zako. Kila jambo ambalo kwamba utaweza kumridhisha mke wako, tafadhali lifanye maadamu lawezekana. Maadamu ndani ya lile jambo hakuna kumuudhi Mwenyezi Mungu, fanya. Sasa Mtume swalla sallam akiona kwamba kuna jambo lolote la matatizo, alikifanya haraka kuwa nasihi, alikifanya haraka kuwatanabahisha. Angalia vipi alikiishi ndani ya nyumba yake. Sayyidatuna Aisha asema kana yakhsifu na'lahu, kiatu chikikatika anakishona nyumbani, sio hey, nipelekee hichi kiatu kwa fundi. Manake kuna watu kazi yao kutuma wake zao tu. Jamani, ni mke hakuwekwa kutumwa tena, haswa wale wanaomwambia mke utakwenda kuchukua maji. Ya akhi, mimi nasikitika kuona wanawake wabebeshwa bebeshwa mizigo. Ama ikiwa mule mwanamke apendaye mwenyewe, lakini sisi kule kwetu tuna lugha twasema mwanamke habebeshwi ila mimba, basi mzigo wake wa kubeba nini? Basi ndo Mungu alomjalia. Na ndio ukaona mwanamke ameambiwa asisafiri peke yake, lazima asafiri na maharimu yake, kusudi ule maharimu awe kazi yake kumbebea ule mwanamke. Unaona vijana hiki limesafiri mabegi huku mabegi huku mabegi huku. Ya akhi, wewe uko wapi wewe na dini? Huna mume, huna familia. Mwanamke habebi ila kitu kimoja tu, nini? Basi mbebeshe mimba, hata pacha pacha mbebeshe, ndio mzigo wake Mungu alomwekea. Hii mingine hakuwekewa. Sasa Mtume swalla sallam akifika nyumbani, kana yakhsifu na'lahu, alikishona kiatu, alikishona nguo yake. Nguo imeraruka, sio ntilie na mimi vifungo, tia wewe. He jamani, wallahi kuna wanaume lao, mke wako siku moja atakwambia mume wangu, hebu ni kanzu yangu imekatika kifungo, ntilia. We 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 we.
Wacha hilo, mume wangu ntilie na mimi chai naja, he, au nipakulie na mimi kabisa naja. Yani mume ampakulie nani? Mama yangu, mama yangu. He. Au mume wangu ukimaliza kula vioshe na hivi vyombo. Wa, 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 wa. Subhana al-Malik al-Quddus. Na Aisha atuambia kana ya'malu ma ya'malu ar-rajulu fi baiti, au katika riwaya nyingine kana yaqumu fi mihnati ahlihi, alikifanya kazi wanaofanya wake zake. Kuna kazi haina mwanamume haina mwanamke, kwani wewe kuosha? Na wale wasoosha vyombo wake zao ndio walienda kuosha vyombo mahoteli. Au mheshimiwa, sawa mheshimiwa, yaani osha vyombo kwa pesa, lakini osha vyombo kwa mapenzi. Hivi utakuwaje wewe ukiinuka tu ukamwambia mke wako acha mio sahani niondoke nayo? Au mke wako amekaa kwenye kochi akwambia mume wangu ntilie na mimi maji, nilete na mimi maji baridi pale frijini. Hey. Yaani sisi hatukuzoea, sisi hatukuzoea kuwaletea wake. Na siku utakao kutukua chai wewe umpeleke mke wako chumbani, atakwambia wallahi mume wangu naambia umenifanyia nini, nitakusamehe lillahi, nielezea tu wazi, haina haja. Yaani mke akiinuka kuona wewe umesimama na chupa ya chai na kikombe chumbani, mke wangu nimekuletea kahawa. Mama. Haamini. Mume wangu naambia kweli, usiogope, mimi nitakusamehe, nishakwambia lillahi taala, hakuna tatizo. La, itaka tuwasaidie wake zetu, tuwasaidie wake zetu kwa kazi za nyumbani. Waweza kupika, mpikie siku hiyo, mwambie leo kaa wewe, acha mimi nipike. Hata kuna kiswa mimi ukitoa saa nyingine, siku moja mke katika kuchati na mumewe, mapenzi, anachati maneno mazuri mazuri, kisha mwisho akamwandikia akamwambia, leo mume wangu ukija nyumbani nitaka tubadilishe design. Mume kwenye akili yake kajua ni design ya kitandani tu hii. Mume akatoka akajipigia alkasus, kupika kwenye mafuruti akapiga mastafeli, yani akapita kwenye supu ya pweza akajipiga pweza kwa wingi, asema leo design ya kubadilisha nitaka kibadilishe. Leo nitamuonesha kwamba mimi niko sawa katika kila design. Mimi ni mchezaji bora, naweza kucheza overall namba zote nacheza. Basi amefika kule kijasho cha mkatika, akaingia choni choni haraka haraka akajisafisha na akamwona mkewe anameremeta kweli kweli. Basi mke amekaa sitting room sebuleni pale amejituliza, akaja, naambia mke wangu leo umepanga vipi? Akamwambia mume wangu leo nimepanga tubadilishane design, mimi nikae sitting room nitazame TV, wewe ingie jikoni upike. Alianguka pale pale akapotewa na fahamu. Mshenzi sana we, masupu yote yale makahawa yote kina alkasusu leo kunywa mimi nitayafanya nini? Kwa hiyo ni muhimu kuwasaidia wake zetu majukumu yao. Kadhalika kuwalekeza katika mambo yao pia si makosa. Safari moja Mtume swalla sallam aliagwa na Aisha kumwambia ya Rasulullah, kuna harusi ya maansar watu wa Madina. Mtume swalla sallam akamwambia, umepanga nyimbo yoyote? Ansari wapenda sana nyimbo nyimbo. Akamwambia naam, hebu itowe. Akamwambia atainakum atainakum fahayuna nuhayikum walaula habatu samra lama saminat adharikum, yani tumewajia nyinyi, tumewajia nyinyi, tuamkieni tutawaamkia, na lau si hini tende hini basi wasichana wenu hawangekuwa na hawangenenepa nenepa. Mtume akamwambia la bal quli walaula ta'at arrahman lama jina biwadikum. Ona, Mtume pia akamsahihisha, mwambie mke wangu enda harusi, harusi aina gani? Harusi kuna nini? Ujue. Sio kae wewe wasema mimi sijui mke wangu enda harusi. Harusi ni za kwenda mtie kamba, utafikiri watu mbuzi. Harusi maneno mabaya mabaya, harusi maneno machafu machafu. La, ujue. Kadhalika hata akiwa kwenye ibada, angalia namna gani Mtume alikuwa hawatengi wake zake.
Siku moja ilikuwa Mtume swalla sallam amekaa itikafu msikitini. Itikafu haiwi ile msikitini. Safia akaja, Safia binti Huyai, mke wake huyu ambaye ni Myahudi, akaja kukaa na yeye kati ya story baada ya ishai, wakati ya story mpaka usiku kawa mwingi. Mtume akamwambia hatwende nikakupeleke. Akatoka naye kumpeleka, hakumwambia mimi niko itikafu, hanenda zako. Hata ni. Na ndio hapo hapo kuna sahaba mmoja alimuona Mtume ni usiku. Yule sahaba akala kona haraka, Mtume akamwambia la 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 la, la rislik, taratibu, njoo njoo njoo. Innama hiya Safia, huyu ni Safia, usije ukatoka ukasema Mtume sijui ana demu gani leo. Akamwambia yule sahaba, akamwambia Rasulullah, hata kwako wewe? Akamwambia inna shaitana yajri min bani adama majrad. Hii hadithi maana yake ndio hiyo. Mimi sikulaumu wewe, mimi najua wewe huwezi kunidhania, lakini shetani hatakupa nafasi. Hivi leo maalimu wetu huyu muone kwenye gari na kijana jike kidogo, tuseme mwalimu ampata kitoto kidogo, huwezi kusema yuko na binti yake, yuko na mtoto wa dada yake. Shetani hatakupeleka huko. Shetani akikuona, yani ona mtu hapa msikitini apite mtu na kilemba na hukimiwa swala, sio tablighi gani hata haswali. Badala kusema miskini msafiri ashaswali jamu takdimi au ataswali jamu taakhiri, atikisha watu wa tablighi hata kuswali hawaingii msikitini na wanasikia. Kwa nini shetani hakupeleki mahala pazuri ukamdhania vizuri usema wale wameswali jamu takdimi au wataswali jamu taakhiri? Mtume alimwambia la, shetani hatokupa nafasi wewe. Saa ingine Mtume swalla sallam alikiketi itikafu na Aisha asema yeye yuko msikitini, kichwa kikitoa mpaka kwenye, unajua msikiti wa Mtume swalla sallam, ona kama huu tuseme ni msikiti, alafu hapa ni milango, mlango huo yaingia nyumbani kwa fulani, nyumba hii mlango huo yataingia kwa fulani, mlango huu yani nyumba ziko hapo hapo. Wajua ukisikia nyumba za Mtume usione ni hizi nyumba zijengwazo maflati, kila nyumba ina chumba, ni hiyo nyumba nzima ni chumba, chumba tu, chumba tu, chumba. Simaona pale ukaenda Madina, ile sehemu alozikwa Mtume ndio ilikuwa nyumba nzima ya Nana Aisha. Walokwenda Mwenyezi Mungu awapeleke tena, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu atawapeleka. Kuna raha wallahi kama kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu atuandikie ziara yake. Sasa asema yeye amekaa itikafu, lakini kichwa chake amekiweka kwangu huku, mimi namchana nyele. Na yuko kwenye itikafu. Hata yuko kwenye itikafu hajakata mawasiliano na wake zake. Hey, wewe bwana, sikiliza kubwa zaidi. Na Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akilala kwenye mapaja yangu, yani akinilalia kwenye mapaja. Nafikiri tunafahamu kulala kwenye mapaja. Kiwa hujafahamu ngojea ukioa utajua ni vipi. Ukioa nifuate mimi, hulala vipi kwenye mapaja nitakuelekeza. Maana yake usiende ukamuumiza mwenzako mapaja. Na mimi niko kwenye hedhi na yeye akisoma Qur'ani. Aseme mwanamke kwenye hedhi. La la la. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia na Aisha, itaziri ya Aisha. Kwa lugha ya sasa ni vaa pampers. Hedhi yako iko mahala maalumu tu, si kila mwili wako. Lakini na wanawake pia nao watusaidie, manake sisi baadhi yetu wanawake zetu akiingia kwenye hedhi, law itala'ta alaiha la wallaita minha firaran wala mulita minha roba, wanatishia utafikiri jini alfajiri. Manyele yamewekwa sampuli sampuli, ananukia ubani, ananukia moshi. Wewe ukiwa kwenye hedhi ni mahala fulani tu kuna hedhi, jiweke smart. Sehemu nyingine jimeremete. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mapenzi yake na ukupenda ukuruba wake kwa wake zake ilikuwa hata ikiwa mwanamke uko kwenye hedhi aweza kumkumbatia, hata kama yeye yuwafanya ibada, yuwasoma Qur'ani. Sayyidatina Aisha sema akilala kwenye mapaja yangu, wakana yatlu al-Qur'an, na huku anasoma Qur'ani na kichwa chake kiko kwenye mapaja yangu. Leo wewe pengine ukiwa umeshika mswahafu, mke wako akikurubia tu, hey, mimi nasoma Qur'ani. Sasa wewe wasoma Qur'ani, kwa mimi nimekwambia nini? Mwambie tu mambo mengine hayate baadaye, utaelewa wewe hapo.
Vipi uvumilivu wake kwa wake zake Mtume swalla sallam, namna alivyokuwa. Yaani wanawake wataka uvumilivu, si mchezo. Wakifurahi wamefurahi, lakini waambiwa thalathatu la raya fihim, watu watatu huwezi kupata ushauri. Watu wangapi? Usitarajie ushauri. Mmoja alobanwa na haja, sawa kubwa au ndogo, sasa umpate haja mbili kwa mpigo. We mtu anakimbilia chooni, mwambie bwana njoo kidogo, nilikuwa nataka ushauri. Ya akhi, huyu upate ushauri kwake, usijisumbue. Mtu haja kubwa imembana au haja ndogo imembana, sasa awe zote mbili kwa mpigo. Upate ushauri. Wa pili muoga. Muoga, kisha nitaambiwa mimi, kisha nitatajwa mimi. Usitarajie ushauri kwa muoga. Muoga hana ushauri, hawezi kushauri kwa lolote. Watatu, mwenye mke mkorofi, mke amemkoma za hapa, mke huko nyumbani, hey, jamanini. Ndipo umeona mimi huwa nasema katika mihadhara, sawa ni kwenye shughuli yoyote, ni muhimu apangwe mtu kuliko kuchukua tu leo kafuhudhuria fulani hapa, bwana njoo tuzungumzie. Pengine yule huko maskini alipotoka huko amekorofishwa kweli kweli na mkewe, hana akili. Wewe atakajitolea madhara, ushekhe nasikia muhadhara wake mizuri, lakini mbona leo anazungumza maneno ndio sio? Hata kuna kile kiswa kinatolewa kwamba kuna shekhe mmoja alikuwa akihutubu Ijumaa, mashallah, huku mkewe watu wakamwambia mkewe, sasa wajua tena watu mkewe watu kulikuwa kuna shughuli, wanawake wanazungumza, mume wako kwa mawaidha, mashallah, akitoa mawaidha hutaki anyamaze. Ukiwa wapika wewe wataka ufanye, siku hizi tumekuwa tunapika, basi ana ile darasa yake ya dhuhuri, sisi mchana tunapika mapema kusudi kutegea, manake akipika utaunguza chakula tu kwa kumsikiliza yeye. Yule mwanamke akasema, mwajua hiyo mihadhara yote ninayempangia mimi, si yeye, hajui kupanga lolote yule. Akamwambia, kama hamuniamini sikilizeni hutuba ya Ijumaa hii, mutajua kwamba yule mwanamume ni mimi nimpangiao, si yeye. Akamwambia sawa. Wamekaa kama leo usiku Alhamisi, Shekhe ametoka msikitini aje nyumbani kupanga hutuba. Akifika mke amempa barua, sijui mimi nimechoka kukaa na wewe, mwanamume huna maana yote, nataka talaka yangu nisainia. Kwa sababu gani? Sina hili wala hili, mtanipa talaka yangu, sitaki hili wala hili. Amemkorofisha mume, hakuna cha kupanga cha khutba, kuna kupanga cha khutba tena? Mume hakulalika usiku, hakulala. Mke wangu ampata jini, ampata rohani, ampata upepo gani mbaya. Wewe mke wangu alikuwa umekata, sikuenda kokote, niko hapa hapa nyumbani. Kuna mtu gani amekuja? Hakuja yoyote. Kwani hayo nifanyao nifanya mbele za watu? Nikiwa mimi na wewe tu. Mwanamume umenikoma hapa, mwanamume huna kheri, mwanamke huna, mwanamume huna mazuri, mwanamume mpaka alfajiri. Alfajiri akiinuka kutoka, mwanamume umetoka, ukirudi rudi na talaka hapa, sitaki hili wala hili. Mume hakurudiki nyumbani, meketi mpaka saa 5:30 mpaka karibia saa 6. Mekuya nyumbani, mevaa nguo ndivyo sivyo, juba melivaa kinyume, ukimbilia msikitini, mepanda kwenye mimbari, hajui azungumza nini miskini. Mezungumza maneno ndio sio, sio ndio sio, unajua ndio sio, kwamba kuna mingine ni ndio, kuna na mingine yeye amezungumza maneno sio sio, mwanzo mpaka mwisho. Ya, watu kawa sasa kila mmoja miskini, shekhe ana nini, malaria mpanda kichwani, sijui nini sijui nini, kawa sasa gumzo mtaani. Sasa Ijumaa saa 10 huwa kuna kikao cha wanawake. Mwanamke akajitokeza siku atakwenda kuwasikiliza watu, kuwaonesha kwamba siliwaambia mimi ndo nifanya nini, nimpangia khutba. Kila mtu akirudi nyumbani akausema, leo shekhe bwana sijui ilikuwa vipi, khutba haimo kabisa, siniwaambia mimi sikumpangia mara hii. Ni kweli. Akaambia ngojani Ijumaa ijao mtaona khutba. Basi mume hana raha, mke amerudi kwenye shughuli zake. Mke akirudi, mume akirudi, badilisha mke wangu, hebu mswalie Mtume, Allahumma salli sallim alayhi, hebu mlani shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mume wangu, mke wangu umenisamehe kwa sharti, nataka kuanzia leo Ijumaa hii leo ni Ijumaa, uanze kupanga khutba mpaka Ijumaa ijao. We panga, nataka uichonge khutba, ichonge ichongeke, ndo nitakusamehe. Mume marhaba. Mume akaanza. Unaona?
Nyumba bwana ikitokota bwana si mchezo. Lakini angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari moja Saidina Umar bin al-Khattab mke wake alikuwa kwa akifanya munakasha, yani kujibizana vile. Sijui nini, nini, sijui nini. Akamwambia bwana, wewe nijibu mimi, si wajua ndo lugha sisi wanaume. Wewe kama nani wanijibu mimi? Ule mke akamwambia si wewe tu, hata mtume hujibiwa na wake zake. Mtume Saidina Umar akashangaa, jamani, mtume? Akamwambia Hafsa, akamwita Hafsa. Utamjua Hafsa? Hafsa utamjua? Mke wake nani? Mtoto wa nani? Saidina Umar. Hafsa njoo. Nyinyi mwakaa mkajibizana na mtume? Akamwambia tujibizana. Tufanye takialo. Hakuna kupeana nafasi. Saidina Umar akawa mkali sana. Hakuna, akamwambia la, twajibizana naye akakubali. Tumwambia likiwa la kukubalika akakubali, likiwa lisikubalika hatokubali, lakini twajibizana naye sio kila kitu. He wallah nani? He wallah bwana. Ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake kuna watu usinijibu mimi wewe. Yani hafai kuambiwa lolote. Haitakiwi namna hiyo bwana. Mpe nafasi na yule mkeo azungumze. Yule mke saa nyingine zimempanda. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa wake zake, alikuwa kwa nana Aisha, akaletewa chakula kwenye kisahani, chakula kile kipendacho. Aisha zikampanda, yani hakuona kwa kumletea ila nikuletee huku, achukua kile chombo pa! Mtume hakufanya kitu, si kisahani, akaingia ndani akachukua kisahani kama kile, akamshika, akampelekee mamako, amepanda pressure imempanda hiyo, ziko yu. Wewe mwanamke muate sengine naye awe nafasi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidatina Aisha, mimi nakuelewa wewe ukikasirika. Akamwambia umenielewa vipi? Asema ukikasirika ukiomba dua usema Allahumma ya Rabba Musa wa Isa wa Ibrahim. Yani hutaki tu kunitaja mimi. Lakini zikikutua ya Rabba Muhammad utataja majina yangu yote, lakini zikikupanda utataja mitume wote ila mimi hunitaji. Lakini alikimuelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Semi zimempanda. Siku moja Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu wardah alipita akasikia sauti ya nana Aisha iko juu, akaingia. Kuna nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam la, Mtume sallallahu alaihi wasallam walikhtalifiana na nana Aisha. Akamwambia basi tutafute mwenye kutusuluhisha, tumuite nani? Akamwambia muite babangu. Nana Aisha asema aitwe nani? Babake. Mtume akampelekea salamu Sayyidina Abubakar, akamwambia ndo nimekuita mimi na mke wangu tumetofautiana kidogo, tunataka niko sawa au yeye uko sawa. Sayyidina Abubakar akamwambia Aisha zungumza, akamwambia azungumze yeye. Sikiza, sikiza anavyotumia lugha, azungumze yeye na asizungumze ila la ukweli. Ha, mshekhe mzima anaambiwa Mtume hivyo, azungumze yeye na asizungumze ila baba we. Sayyidina Abubakar kilimtoka kibao, si kwako. Na Aisha ikabidi aje nyuma maungo wa Mtume swalla sallam. Mtume akamwambia la, laisa lihadha da'unak, sasa tukukuita kwa hili la mambo kupigana tena. Akamwambia Rasulullah, maneno gani ya kipumbavu huyo anayesema? Atakwambiaje wewe usiseme? Wewe ulizungumza lini sio kwa ukweli? Mtume swalla sallam akamwambia mahlan mahlan, taratibu baba, hawa ujue kwenda nao. Na mimi najua hizi ni hasira tu zimempanda. Yeye ajua mimi sizungumzi ila ukweli. Mwambia we shekhe, hebu mche Mungu. Mimi si mche Mungu shekhe mzima. Yake zikimpanda, Waswahili kwambia akutukanaye hakutaguli tusi. Ni wakati wa matukano pale. Sasa kwa atakwambia muangalie wapendeza kama Jibrili, hata kutukana hivyo. Atakwambia watishia kushinda Ibilisi. Atakutukana tu tusi baya. Tusi manake hata yani ukioshwa na maji ya Zamzamu halikusafishi. Basi akawaacha yeye na Mtume swalla sallam, khalas wameshapa, ikawa ndio sababu ya ugomvi kuondoka. Sasa Sayyidina Abubakar ameenda kwa safari zake, akirudi akasikia watu ucheka. Akamwambia ya Rasulullah, mlikuwa kwenye ugomvi mkaniita mimi, mumeingia kwenye kupatana mwachekeshana, mbona hamuniiti na mimi katika Adkhilna fi silmikum ya Rasulullah, na mimi niingizeni katika hii sulhu yenu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na subra sana na wake zake, ila kuna mahala ikifikia hapa sasa la, kama wakati walipokuwa wamlazimisha wataka mambo ya kiulimwengu zaidi na kumlazimisha Mtume kwa uwezo wasokuwa hawezi. Yani wewe enda kazini, wenda baharini, wenda kondeni, yani wenda shamba, wajitahidi, wafanya, huna uraibu, umuleteacho yeye akulazimisha sijui dakika na kadhaa, sijui dakika kadhaa kadhaa. Hapa Mtume swalla sallam ndio pale akamwambia fataalaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan. Sasa kiwenyewe hamuoni, basi afadhali nendani zenu, sitaki tena. Lakini wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad dara al-akhirah, na kama mnataka mimi, hakuna mambo kukalifishana. Na mwanamke bora ni yule ambaye hamkalifishi mumewe kisowezekana. Ukiona mkeo hakukalifishi, lakini na wanaume wengine nao wakipewa pima henda shubiri. La, jalia wewe upatacho mweleze mke wako, mke wangu, hata si lazima umueleze ule uhakika. Umepata 5, mwambie mke wangu hizi 20 nimepata. Na haja kumweleza 50,000, maana yake mwanamke ukimweleza 50,000 hazimtoshi kwa haru. Yaani mwanamke ukimpa shilingi 100, 1000 atatumia 1000. Ukimpa 2000 atatumia 2000. Ukimpa 3000 atatumia 3000. Ukimpa 100,000 ataitumia yote 100,000. Mwanamke hatosheki na pesa. Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiallahu anhu wakati wake alikuwa akisimamia Baitul Mal. Alimwambia mkewe alimwambia mimi nataka shilingi 100. Mkewe alimwambia Sayyidina Umar mimi nataka pesa fulani kununua kitu fulani. Sayyidina Umar akamwambia sina uwezo wa pesa hizo. Akaketi baada ya muda, na kila siku alikuwa Sayyidina Umar akimpa shilingi 100 ya kutumia. Tuseme kwa mfano hapa akimpa 1000. Baada ya muda fulani akamwona nacho Sayyidina Umar akamwambia umenunua kwa pesa gani? Akamwambia zile pesa unipazo kila siku nikitoa shilingi 20 nikiweka kando. Akamwambia kumbe 80 za kutosha kuanzia leo 80. Kwa sababu zile pesa ilikuwa ni haki ya Waislamu. Sasa mwanamke aweza kutumia mahala pa 1000, aweza kutumia 1000, na mahala pa 1000 ukimpa laki pia ataitumia hiyo. Katika utumizi, ukimpata mwanamke hodari kutumia, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuonesha kwamba wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam si kila analosema Mtume walikikubali. Saa nyingine walikimuuliza. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia wake, mmoja katika wake zake akamwambia, wale walonibai mimi, innal ladhina yubayi'unaka tahta ash-shajara, inasemaje ile aya? Innal ladhina innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wale walombai Mtume chini ya ule mti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hakuna atakayekuingia motoni kabisa. Hafsa mke wake nana Hafsa akamwambia, lakini ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu asema wa in minkum illa wariduha, hakuna katika nyinyi ila ataupita moto na hataona kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Na hapa maana wa in minkum illa wariduha, si maana wataingia. Si saa ingine sisi tunaenda kuangalia wanyama, tumeingia kwenye wanyama? Hatukuingia kwenye wanyama, tumepita kwenye wanyama, tumepita kwenye moto, lakini hatukuingia. Mwenyezi Mungu atujalie si wenye kuingia, lakini kupita tutapita, kupita tutapita, lakini kupita motoni si kuingia motoni. Kuna kupita baharini na kuingia baharini. Wenyewe kwambia siku zote si tatizo chombo kuwa juu ya maji, lakini ni tatizo maji kuwa ndani ya, na si tatizo wewe kuwa ndani ya dunia, lakini ni tatizo dunia iwe ndani yako wewe. Hapo ndio tatizo sasa. Ama wewe kuwa ndani ya dunia sio tatizo. Tatizo kubwa ni wewe sasa dunia iwe ndani yako. Kama kule chombo kuwa ndani ya maji si tatizo, lakini maji kuwa ndani ya chombo sasa hapo kila mmoja ataomba over. Utaki mwenye kushika Mwenye kusema Yesu, mwenye kusema Mungu, utawajua hapo sasa kila mmoja dini yake ni ipi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikijitahidi kuwafurahisha wake zake kwa mambo wanaoyapenda. Akijua mke wangu apenda jambo fulani. Siku moja ilikuwa mahabasha wakicheza msikitini, ndo hata wenye kutunga kasida walisema tukicheza si ajabu. Walicheza mahabasha msikiti wa Habibu waterema na kushasha. Yani mahabasha walikuja wakacheza ndani ya msikiti. Sasa Sayyidatina Aisha, wajua wanawake wapenda machezo, maana wake hakuna kitu wapendacho kama matezo. Na kumkataza mwanamke kucheza, asicheze tu mbele ya wanaume, lakini kuna machezo ya wanawake wao kwa wao waateni. Na wanawake hakuna limit ya kucheza, maadamu watacheza nena tu. Hivi sasa kumekuwa na hatari ya hii mitandao, watu rekodi. Kule kwetu kuna watu haswa hutafuta harusi za wanawake wanaocheza wakililia marungi, hawana akili. Wachezaji tele wasokuwa na thamani, lakini wao wataka hawa wake za watu, wajua wanawake wa Kiswahili au kuna harusini, wanatuma watu haswa warikodini, mtuletee, ina hela nyingi klipu kama hizo. Sasa siku hizi watahadhari sana wanawake kwenda maharusini kujiachia achia. Kwanza kumekuwa na maradhi mabaya siku hizi ya harusi, lazima kuwe na wanaume wanaimba, sawa, hata kama ni kaswida, hata kuja mwanamume aimbe mbele za wanawake. Ya akhi, jua mke wako akienda harusini, mwambie ukikaa harusi yoyote ambayo kwamba ndani yake kutaingia mwanamume ndio talaka yako, wa ila utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wale ni wake zetu, wale binti zetu. Mwanamume yoyote anayemruhusu mkewe kwenda harusini, na harusi ataingia bwana harusi. Jamani, ni bwana harusi, ni bwana harusi. Sema yale amkwenda kumfuata mkewe. Sasa wewe mke wako wafanya nini pale kama unakwenda kufuata mwingine? Mwambie mke wako ukienda harusini kukiwa kuna mwanamume anapiga picha, kuna mwanamume anaandaa chakula, kuna mwanamume anasoma Qur'ani, ukabakia, ndio talaka yako. Wa ila wallahi utakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kutahadharisha mimi leo, tahadharika kabla ukifika wakati ukawa haitofaa tena kutahadhari. Tumekuwa hatuna ghera na wake zetu, wanaenda kuimbiwa na wanaume, wanaenda sijui tena wasivyokuwa na haya, wakaenda wakamtuza ule mwanamume kwamba mimi mmoja katika ambao sina haya, aniangalie, naja kule tena mpaka na pesa. Yani jana hiki limekosa, limepinda hili, halina haya kabisa, linajitolea kimasomaso, na anajua kuna mavideo hapa na video zenyewe zitatangazwa. Kisha mtu anasema wanaona wivu kutuona, wanaona doro sijui wanaona gere. Hatukuona gere, hukusikitikia tu namna utakwenda kutamba motoni. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume swalla sallam akajua na Aisha atakwenda kuwatazama wale, akasimama na Aisha akasimama nyuma yake, lakini akawa amemwekea mikono kwenye nini, mabega. Fikiria mtoto mdogo asimame atazame mpaka achoke, ilikuwa ni muda gani? Na Mtume bado yupo tu, hakumwambia bana basi tosha, mpaka akatosheka yeye mwanamke. Kadhalika alikipenda kutembea na wake zake. Mtume swalla sallam alikipenda kutembea na wake zake, bali si kutembea tu. Na Aisha asema nilipoolewa na Mtume nilikuwa kwa lugha ya sasa ni spring chicken, yani chembamba chembamba vile kama kiswara. Tukashindana na Mtume nikamshinda, chepesi. Nilipokuwa sasa nimejaza jaza mwili, nimejazia jazia, tukashindana akashindwa na Mtume, likamkera lile. Mtume akamwambia hadhihi bitilka, hili ni kwa lile, wakumbuka zamani tulishindana ukanishinda, na sasa angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yani awapa nafasi wake zake. Kadhalika ilikuwa hakubali kuona fulani amekosewa na fulani. Safari moja Nana Hafsa alimtukana Safia binti Huyay, akamwambia mwangalie Myahudi wahid. Si kama sengine sisi hapa utasikia mtu akimtukana mwangalie Hajitambui, mshamba wahid, sijui nini wahid, sijui nini. Safia lilimchoma sana. Alipokuja Mtume akamwona Mtume analia kweli kweli, una nini? Akamwambia Hafsa amenitukana. Amekwambia nini? Akamwambia ameniambia mimi Myahudi. Akamwambia la, bali wewe una mambo matatu hawana hawake zangu wote. Wewe ni mke wa Mtume, babako ni Mtume, ami yako ni Mtume. Si kuna chandovi kile, sisi huita chandovi kama kitandawili, ulizwa ni nani ni mke wa Mtume? Yani mume wake ni Mtume, babake ni Mtume, ami yake ni Mtume. Ni Safia binti Huyai. Manake Safia katika nasaba yake anasibiana babu yake ni Nabii Allahi Harun. Harun ni ndugu yake nani? Sasa katika kizazi chake ameungana na Nabii Allahi Harun. Nabii Allahi Harun ni katika mababu zake tu. Yatakuwa babake ni nani? Ni Mtume. Na ami yake ni nani? Musa. Ami yake ni Mtume. Na mume wake ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, huko mwanamke mwenye nasaba kama hiyo? Safia, oh, kumbe mimi nimewachapa tatu bila. Alikuwa hakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona wake zake wakifanyiwa namna hiyo. Naona wakati umeenda sana. Na si tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa Hafsa akamwambia ittaqillaha ya Hafsa, mche Mwenyezi Mungu, usifanye mambo kama hayo, usifanye kabisa. Hakumkubalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii ndio ilikuwa hali yake, na alikuwa hana ubaguzi kwa wake zake, ubaguzi wa namna ya kuishi. Hawachi kwamba ati atakwenda kwa huyu akae sana kuliko kwa huyu, la, huyu atakwenda akae vile vile atakavyokaa kwa huyu, vile vile atakavyokaa kwa huyu, vile vile atakavyokaa kwa huyu. Ila ye mwenyewe alikisema tu kimapenzi, kama mapenzi ya mume kwa mke, mimi Aisha amenipunga. Na haya yote baada na Khadija. Hoyo cha ajabu kuwa Mtume alimpenda Aisha katika wake zake wale waliokuwa nao, lakini hata akiwa kwa Aisha akimtaja na Khadija, mpaka na Aisha akisema ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, sikumuonea wivu katika hawa wake waliokuwa hai namna nilivyomuonea wivu Khadija, ghaira anni lam udrikuha, mimi sijakutana naye, lakini min kuthrati dhikriha min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, vile alivyokuwa akitajwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya salam, ya salam, angalia raha. Yani Khadija amekufa, lakini Mtume saa zote Khadija, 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 Khadija. Jamanini, hakuna story ya baina Mtume na Khadija hata siku moja mmoja aliwahi kumkasirisha mwenzake. Mpaka nana Aisha akamwambia, wewe huachi kumtaja huyo kizere kilokuwa kimekunjika. Mnahitaji haya shavu zimekunjana kunjana kwa uzee, Mungu amekupa kijitoto kijidogo. Mtume akamwambia, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanipa badali ya Khadija, sijawahi kuona mimi badali ya Khadija. Sasa Sayyidatina Aisha sema, mimi hawa wake wenzangu ambao ni wake wenza hawa sijamuonea yoyote wivu, lakini mimi namuonea wivu Khadija. Saa zote Mtume Khadija, kukichinjwa mnyama mpelekeni naye marafiki za Khadija. Akija mtu, huyu alikuwa ni rafiki ya Khadija. Akimwona huyu alikuwa akipendwa na Khadija, huyu alikimja sana kumsalimia Khadija. Khadija alikuwa akifanya chakula akimpelekea. Bakhti yake Khadija. Sasa Mtume swalla sallam kimapenzi, unajua kuna tofauti mimi katika masala ya kuzungumza uadilifu baina, manake wanawake sangine huja kwambia nyi wanaume hamuna uadilifu. Unajua katika wanazuoni wanatuzungumzia kuna vitu viwili muhimu. Kuna kitu kinaitwa al-adala, kuna na kitu chaitwa al-musawa. Usawa na uadilifu hivyo vitu viwili tofauti. Mimi hupenda sana kupiga mfano, mathalan una mke Unguja, una mke Ulaya, na wewe hali yako nzuri, bila shaka nyumba yako hapo utatia ma AC, kweli si kweli? Kwa sababu kukimbia nini? Joto. Na ule mke wa kule utamtilia AC Ulaya, baridi iliyoko kule umtilie tena na AC. Atakwambia wewe unataka kunifanya mimi nigande? Sasa waambia shekhe anatuambia tufanye usawa, tufanye uadilifu. Kwambia hunu ni, hapa hakutaji uadilifu, kwa hitaji ya nini? Usawa. Uadilifu ni kwamba huyu umemweka katika maisha ambayo yahitajika kiulaya na huyu mweke katika maisha yahitajika Kiunguja. Unguja watu wanakula vitu gani? Mathalan vitu Ulaya kule samaki mzuri ni salmon. Salmon ni paundi 13 mpaka 15 kwa kilo. Sijui ni bei gani hapa, kwa maana Kenya anauzwa 4000 kilo moja samaki huyo, 4000 za Kenya, karibia 80,000 hapa. Sasa unene ule mke wangu mmemnunulia samaki wa kilo 80,000 na wewe nitakununulia kilo. He, wewe nitakununulia hawa hawa kambare sijui ndo sato. Yani kihuku samaki mzuri ni upi? Nitakununulia ule samaki wa kihuku. Si lazima nikununulie. Sasa kuna usawa na uadilifu mvitu. Mtume alikuwa akiwa na usawa na uadilifu, ila kimapenzi. Sasa wewe una mwanamke, wewe una wake wawili, ukienda ule mmoja mpaka umuulize hujambo, si jambo, salama salama, una neno sina neno. Yani ukimuuliza anakujibu basi, hana story na wewe. Lakini ukija huku na mwanamke kinangu nangu, vipi mume wangu, mama zuri, ilikuwaje leo siku ya leo? Anakuzemesha, anakuchekesha, mara anakuchekerenya huku, mara anakuchekerenya huku, mara akushike miguu ataka kukanda, mara akushike mashikio anakuvuta vuta. Yeye mwenyewe pia utapenda. Yaani wajua raha mwanamke awe mtundu mtundu kama kitumbiri vile, anakurukia huku, akikurukia huku, akikurukia huku. Lakini kuna jiki jingine kama dovu liketizie tu. Akhi, hutovutiwa bila shaka. Yaani wewe mpaka kuingia kipindi cha swala ufunge swala, Allahu akbar, bas kuisha. Hakuna kablia, hakuna baadia. Sijui umenielewa, kama kunaelewa tuatie yenyewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na ubaguzi katika wake. Angalia katika wakati wa Hajjatul Wadai, baada ya Hajjatul Wadai alipokuwa mgonjwa, aliwaita wake zake wote, akamwambia mimi sasa hali yangu si mzuri na kwenda mgonjwa kutetezwa leo kupelekwa nyumba hii mara leo, itakuwa kazi. Naomba mimi niuguzwe kwa nani? Kwa Aisha. Aliomba. Kuna uadilifu zaidi ya huo? Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe nuru zake, Mwenyezi Mungu atupe kumfuata, Mwenyezi Mungu atupe kumpenda, Mwenyezi Mungu atupe kumtangaza, Mwenyezi Mungu atujalie tuwapenda kufurahi kusikiliza sera yake na sifa zake. La mwisho, napenda kuwashukuru nyote mulokuja. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awapambie majumba yenu. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume majumbani Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bila kusahau kuwashukuru sana watu wa msikiti Masjid Arafa, komiti yote kamili na mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu azidi kutulea na kutulekeza insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya adhani, kama kuna masuala mawili, naona wakati umeenda sana, suala matatu tu tutachukua kwa haraka haraka.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Jalla jalalu. Allahu akbar, Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haqu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'imati sayyidina Muhammad al-wasila wal-fadila wa sharaf ad-darajati al-'aliyati ar-rafi'a ba'th maqama mahmud alladhi wa'atahu ya arhamar rahimin. رب اغفر لي ولوالدي، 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 رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما kama rabbani saghira. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata wal-afwa wal-mu'afata ad-daima fi ad-din wa dunya wal akhirah. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, ni wakati ambaye ana la kuuliza kwa mada.
Asiangalie mada, mwate aulize lolote atakalo.
Bismillah, mwenye suala tafadhali.
Uliza tu, uliza. Uliza tu. Uliza tu hapo hapo. Nitalitaja mimi swala. Salamu alaykum wa barakatuh. Naam.
Shekhe, mimi niko na swala moja ambalo kuna clips moja niliangalia ya kwako.
Naam. Naam. Aha.
Sasa ulizungumzia habari ya swala ya jamaa,
Swala ya jamaa, naam.
ambapo kikawaida na kinadharia unapoikutia jamaa imeisha na mtu mwingine yoyote huko nyuma unaweza kupigwa kikofi na ukafuatwa na watu, lakini kwa ile mada nilivyoifahamu kwako kuwa huyu ambaye kama atakimbiwa, maana ni mkubwa kidogo, akiwa mwenyewe itakuwa kushakumbuka.
Naam.
Kama atakuja mimi nimemaliza sura Fatiha, nimemaliza nimeenda rukuu, naye kaingia moja kwa moja akanifuata mimi, ambapo mimi mwenyewe nilimwahi imamu rakaa kama ya kukimbiwa
Naam, hapati thawabu za jamaa.
thawabu za jamaa.
Naam.
Hapa kidogo ndo.
Unajua nikizungumzia hili swala bila kuonesha mfano litakuwa shida kufahamika. Simama wewe. Wewe. Nataka mwingine naye asimame. Ha, sasa wewe rukuu. Sasa umeona huyo amerukuu? Huyu ndo amekuja ataka kuswali. Mnamuona vizuri? Huyo ndo anakuja ataka hafunga swala. Funga swala. We mwangalie huyo, we swali usiniangalie mimi. Siwasikia? Umeona amerukuu yule? Amerukuu. Ina maana huyu alianza kuswali wakati gani? Huyu ameshafanya nini? Na atakiwa kila naye aswali asome nini? Je, yule kasoma Fatiha? Hakusoma. Haya, sasa wewe twende. Keti tahiyatu wewe. Tuseme hii raka ya mwisho, keti tahiyatu, keti tahiyatu. Huyu tuseme ni asubuhi, raka ngapi? Mbili. Huyo kaja raka ya pili. Sasa kwa hiyo ana raka ngapi yule? Moja. Adaiwa raka ngapi? Moja. Hapiga salamu wewe. Yule atafanya nini? Atainuka kuswali. Sawa? Ameinuka. Endelea kuswali wewe. Endelea, sio daiwa raka moja. Simama, ukisimama simama vipi kwenye swala? Usija kwambia rukuu, endelea kusimama. Sasa huyo anaswali sasa kuswali ile raka yake ya ngapi? Njoo wewe. Wewe kijana njoo wewe. Wewe inuka. Sasa huyo amekuja ataka kuswali jamaa, ataka kumfuata huyu. Tunamwambia wafaa kumfuata, lakini hapati jamaa. Kwa sababu gani? Kamfuata jamaa mwenyewe hakusoma Suratul Fatiha. Sasa yeye swala yake haina neno kwa sababu yeye Fatiha yake kaipata kwa nani? Lakini yeye hana Fatiha, yeye kapewa Fatiha na nani? Na imamu. Sasa yeye hawezi kumpa mwenzake. Sijui umenifahamu? Umeufahamu sasa mfano? Ni kwa nini huyu ukimfuata hupati? Inafaa, kufaa inafaa, lakini kama umeswali peke yako. Kwa sababu huyu hana Fatiha. Fatiha alipata kwa nani? Kwa imamu. Aliruhusiwa tu wewe kwamba ukimpata imamu ukarukuu, ukarukuu na yeye umepata rakaa, lakini huna power ya kuweza kuwa imamu wewe. Sijui umenifahamu hapa?
Sasa ni afadhali uangalie ambaye amekuja upya uanze naye kusema lakini kuna Sheikh Izzuddin yule aswali. Achana na Sheikh Hibri wala nani, achane naye kwa sababu sijui kapata fatia yule hakupata, kiwa hakupata hakupi. Nafikiri umenifahamu hapa vizuri. Tumefahamu vizuri. Kuna mambo mengine ya swala mpaka uyaone kwa maelezo tu hivi hivi. Lakini niombeni Mungu, mimi niko kwenye process ya kutaka kutoa kanda nzima ya kuonesha vipi utanapata jamaa, vipi. Umenifahamu? Tumefahamu. Asante, shukran. Asante sana imamu wa pili. Naam, mwingine?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu nilikuwa naomba ufafanulie kidogo,
Ehe. Mimi nikuone, wanipa kazi mimi. Ehe.
nilikuwa naomba ufafanulie kidogo, yani ramli.
Nikufafanue wewe wajua ramli nini?
Sijui.
Hujui. Basi afadhali madamu huijui afadhali kaa hivyo hivyo. Kuna vitu vingine si muhimu. Anataka kujua ramli. Mimi mwenyewe sijui, sijawahi kwenda kumwambia mtu anipigie ramli wala sina haja kwenda kumpigia. Yaani ramli ni kumwambia mtu akuangalie kitu ambacho kwamba wewe mwenyewe hukioni. Bana, hebu niangalie mimi maisha yangu yako vipi, sijui niangalie mimi mke wangu uko sawa na mimi, niangalie hii kazi sijui mimi. Mwambie Mungu akuangalie istikhara. Kuna ramli nzuri kama istikhara? Ramli ni kitu hukijui, wataka mtu akuelezee. Ingekuwa yeye anajua kila kitu, angekuwa basi hana haja ya kuangalilia watu, ajichukulie tu. Ndio ikawa haifai, maanake kuangalia mambo ambayo kwamba hayako mbele yako, hayaonekani. Umenifahamu? Na sijui kwa nini tukawa twawaamini sana waganga. Yaani angalia katika imani. Umeniona mimi kuna jambo moja hapa nimelikumbuka. Kuna ndugu zetu wamejichora, wamepata mitihani ya kujichora matatu. Kuna wengine wameweka, mnazitaje, rasta. Unajua kuna watu wana rasta, wana tatu, lakini wanaswali, lakini wanaogopa kuingia misikitini. Kwa nini? Sisi tukiona tunaona kama tumeona shetani. Na pengine rasta na ana tatu, lakini ana roho nzuri sana kuliko mimi na wewe tuvaa kofia na kanzu. Ni hayo, hatutoki kwenye ramli. Yaki kuna watu wanaswali swala tano lakini hawakosekani kwenye maramli. Au hamunaamini haya? Wallahi kuna watu wanaswali swala tano, wanakwenda na Maka kila mwaka, wanakwenda na umra, lakini mambo yao ni uganga tu. Hana hasa yakipata wanawake. Kwanza wanawake wapenda mambo sijui kwenda kuangalia mtu anayo kahawa, kuangalilie sijui nini sijui nini, muongo. Kwanza hawa wenye kuangalia ramli mpaka akuulize waitwaje, Izzuddin, mamako, si muangalie hapo kwenye ramli umjue, pumbavu we. Wewe mtaje mama hata si wako, atakwambia oh, kama mamako ni huyu basi ni hivyo. Mimi mama hata simjui, nimekutajia tu, nimekuongopea mrongo. Kama ulikuwa unajua kuona wewe, mungemuona mamangu mwanzo. Wewe kuweza kumuona mamangu alonizaa, manake afadhali baba ukikosea anaweza kusema pengine kweli huyu alomtaja huyu ni ndiye baba, au sio? Waswahili kukwambia ajua siri ya baba ni nani? Mama. Sisi kuambiwa tu tukaamini. Nenda kwa babako, baba, lakini anayejua ukweli wa mambo nani? Mama. Lakini hakuna urongo wa mama. Sasa yeye kitu cha kwanza anakuonesha kwamba mimi mrongo, mamako anaitwaje? Sasa wewe watakuaniangalia mbinguni, huwezi kuyaona hapa ardhini. Mama humuoni wewe, utakwenda kuona mingine. Hatari sana. Mtume swalla sallam atuambia man ataa arafan au kahinan, mwenye kumjia mpiga mburuga, ndo hawa wenye kupiga ramli. Kuna wengine utukua sijui kete, wengine karata, wengine kahawa, wengine sijui akushika kitanga cha mkono akuangalie sijui. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad, kakanusha hata kama ana swali ni mrongo. Sasa sisi watu kama hawa ambao mashallah mimi nawajua watu wengi sana wana matatu, wana marasta, lakini wana roho nzuri, wampenda Mungu, hawazini, hawasengenyi, hawajagombana na mtu. Kuna watu mashekhe, wallahi ni mashekhe, yeye na mwenzake hawajibizani kauli, hakuna. Na wanatoa khutba, wanapanda mimbarini. Lau ukampa challenge ukamwambia shekhe, nitakuuliza swala, wewe huna mtu ulogombana naye kabisa?
Akamwambia sikumbuki, sikumbuki, hataki kutaja. Na unaambiwa mwenye kugombana na mwenzake hakubaliwi swala 40. Sasa huyu aliogombana yeye na mwenye tatuu mbaya zaidi nani? Yeye na mwenye marasta mbaya zaidi nani? Lakini sisi tunapenda kuwabagua watu tu kwa madhahiri. Sisi tuliambiwa tuache, wallahu yatawalla sarair, Mungu ndo anajua siri ya mtu. Wewe usimhukumu mtu umeona hivi angalia. Wallahi tunawaogopesha hawa watu kuingia misikitini. Na ilikuwa tunataka tuambie njoo bwana, usijibague, mwache mtu aswali na vipuli, shauri yake. Yakhi, Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an? Inna ilaina iya, sisi ndo tutawarudisha. Thumma inna alaina. Kuna mtu kapewa kazi ya kuhesabu mtu? Mtu anaswali na vipuli, achana naye, takiani, alhamdulillah ameswali, wewe takiani. Ni wangapi hawana vipuli hawaswali? Mtu ameswali na bangili, achana naye, wewe si kazi yako. Wewe kazi yako jiangalie wewe na Mola wako. Hujui yule ana siri gani. Lakini nyoyo zikisafika humuona kila mtu msafi, na nyoyo zikiwa chafu humuona kila mtu mchafu. Mambo yote ni nyoyo, mambo yote yategemea nini? Moyo. Ule bwana alikuja kwa shekhe akamwambia, shekhe, mimi napata tabu sana kuamka alfajiri, nitumie programu gani ambayo itaweza kuniamsha? Akamwambia, miadhini imejaa, simu zimejaa zenye adhani, TV zimejaa zenye programu ya adhani, lakini hazikufalii ikiwa moyo wako umeghafilika, na moyo wako ukiwa umekuwa munabbah, yani moyo wako umeamka, huhitaji simu wala huhitaji msikiti. Kuna watu wallahi hakujaadhiniwa akashafanya nini? Kashamka, hamshi na chochote. Ikiingia ule mmande wa alfajiri tutamwona ameinuka, mwadhini ndio unakuja baada yake, hana alam, hana na kuna watu misikiti huku na huku, piga kelele mpaka useme basi. Kwa hiyo haya, swala la mwisho. Kwa hiyo umefahamu ha? Swala la mwisho hapo hapo tu, uliza tu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuuliza kwamba tumeona katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanawake amewapa fursa, wanawake amewapa kipaumbele, lakini kwa nini sasa hivi limezuka swali ambalo anasema kwamba Uislamu, makafiri wanasema walikuwa si Waislamu, Uislamu ni dini ambayo imewakandamiza wanawake.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Kwa nini limezuka jambo kama hili?
Wajua ndugu yangu, mtu akikwambia Uislamu umekandamiza, muulize kukandamiza kivipi? Mwanamke alikiuzwa, mwanamke alikuwa akirithiwa. Unajua kabla Uislamu mwanamke yani mume akifa wanakuja makaka, wanamtizama sema mimi katika mirathi namtaka huyu, atake asitake. Uislamu ulikataa hilo. Uislamu ndio ulikuja ukasema innaman nisa'u shaqaiqu arrijal, wanawake ni kakaza, yani ni mapacha wa wanaume. Sisi na wanawake tuko sawa katika tashrif na katika taklif, tuko sawa yani man amila salihan minkum min dhakarin au untha wa huwa mu'minun. Unaona, sawa sawa. Sisi lazima tuswali, wao lazima tuswali. Anayefanya ibada katika wao atakuwa wali, anayefanya ibada katika sisi atakuwa wali. Ila sisi tumewekwa kwamba Mwenyezi Mungu asemaje? Arrijalu qawwamuna, sisi tuwasimamie majukumu ya wanawake, sisi tuwasimamie majukumu ya wanawake. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke hatakiwi awe na majukumu. Mwanamke amewekewa ima asimamiwe na babake au asimamiwe na kaka yake au asimamiwe na mume wake. Angalia, mwanamke hakulazimishwa lolote. Mwanamke katika Uislamu si lazima, yani leo tuna mwanamke mjane amefiliwa na mumewe, ana mayatima. Kuna na mwanamke amezini, ana watoto wadogo. Ikifika wakati wa Ramadhani, tukiingia Idi, kuna zaka zatolewa zaitwa zakatul fitri, sawa? Huyu mwanamke mwenye mayatima ambao ni wajane, ni mjane, hana mume, hana uwezo, hakuambiwa wewe lazima watolee hawa watoto. Kwa sababu gani? Mwanamke hajapewa majukumu. Lakini huyu aliozaa mimba ya haramu unaambiwa lazima umtolee. Kwa sababu gani? Kwa nini ukwenda kufanya kiherehere usikiwe? Huyu mwenye mayatima, kila yatima akinyanyasika ni jukumu kwa Waislamu.
Huyu mwenye mimba ya zinaa, ikiwa mtoto hana wa kumlisha wa nini, madhambi anapata yeye. Sisi hayatuhusu yale madhambi yale. Lakini kukiwa kuna yatima yoyote, na ndio Mwenyezi Mungu akasema, araaita alladhi yukadhibu bidin, wajua yule ambaye haikubali dini. Unamjua wewe, utasema ni yule anayemtukana mtume. Na Mungu asema fadhalika alladhi yad'u alyatim, yule anajua kuna yatima pale, hana karo, hana chakula, hana matibabu, na yeye ana uwezo wa kumwangalia, hamwangalii. Hoyo akakataa dini. Kwa sababu tusimtie mwanamke kwenye nini? Majukumu. Sasa wewe umeambiwa umsaidie yatima ili usimtie mwanamke kwenye majukumu. Je, wewe ukiwa kuna yatima unakula mali yao? Subhanallah. Sasa je, hii dini iliyopanga namna hiyo imemnyanyasa, imemtukuza? Lakini sasa ikiwa wewe hujasoma ule Uislamu au ukasoma sera Bwana Mtume swalla sallam namna gani alimuokoa yule mwanamke. Angalia Qur'ani atuambiaje, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaum. Mtu alikijificha akiambiwa kumezaliwa mwanamke, ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Amlee ule mwanamke kwa unyonge, kwamba amepata kiumbe mnyonge. Leo hivi sasa mtu akiambiwa amezaliwa mtoto wa kiume anauoga. Tunaogopa kwa hili janga liloingia. La yuminuna biljibti, limetajwa pia kwenye Qur'ani, aljibti, LGBTQ, aljibti hiyo kwenye Qur'ani imetajwa LGBT. Ya akhi, zamani watu walikiogopa kupata mwanamke kwa sababu ya izara ya kubakwa. Leo wanaume ndo tunaogopa, hatari. Sasa Uislamu ulikuja ukamuokoa mwanamke. Hakuna mwanamke aliosoma Uislamu akarudi akasema Uislamu umeninyanyasa. Mwisho Mungu akasema wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kama vile kuna haki yeye akufanyie na wewe una haki na wewe ufanye nini? Umfanyie. Kuna haki lazima, kuna majukumu. Bali wanaume wengi tutaingia motoni kwa kutotekeleza majukumu yetu juu ya wake zetu. Asante, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Tulisema matatu wakati mistaki niambiwe siku ya pili ukaambiwa Sheikh yule akija akishika mikrofoni hanyamazi. Inshallah siku nyingine maalim nitatoa mimi ofa akbar, nikija nipangie kwa maalim, mimi naomba sawa sawa. Kama ni watu wa kuuliza siku hiyo nitakuja niwape nafasi ya masuala tu, tena itatangazwa kabisa hapa. Anakuja anayekuwa na haraka kwenda kuswali, ataka kuswali haraka anataka kuswali msikiti mwingine siku hiyo, maanake hapa kutakuwa masala mpaka saa 4. Twende aga siku hiyo nyumbani siku moja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Sikatai, lakini naona time tumeenda sana.